Ikiwa leo ni Juni ya tarehe 6 Jumanne 2023, naitwa Jason Paul. Karibu leo tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na bila kupoteza muda tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambapo nasema Yanga Sport yaweka rekodi 6 kafu. Wana Simba kazi imeanza, ni hatari. Hansi ataja mambo 300 usajili wa Mayele, na Samatta akosa ubingwa dakika 90. Na gazeti hili linasema Sunzu ataka msaidizi wa chama. Gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga Sport ambao nasema Samia awapa tena ndege Yanga iwapeleke Mbeya mechi za ligi kuu, na Diamond ampatia mlinda mlango wa Yanga Diala dola 4,200. Gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga wanasema shilingi bilioni 654 kuleta mageuzi maliasili. Na gazeti lingine gazeti la Uhuru ambalo linasema Majaliwa aipa tano Yanga, na Mayele na moto wa mabao Yanga. Gazeti la Uhuru pia linasema Rais Samia asema Yanga imetupa heshima kwa upande wetu kama nchi. Na gazeti hili la michezo Jamhuri linasema hawa wameibeba Yanga kafu. Na gazeti hili hili la michezo Jamhuri linasema Kiswahili kinawakwamisha msanii wa kimataifa huyu Diamond, Kiswahili ndio kinamkwamisha. Gazeti la Jamhuri pia linasema matapeli watikisa TBA lawamani migogoro ya nyumba da mimea vamizi bado tishio. Gazeti la Majira linasema Samia aingilia mzozo wa Yanga na Feitoto Simba Sport Ball Tanzania mechi ya kibabe leo. Gazeti la Majira linasema ACT yazidi kuwasha moto kanda ya Ziwa. Na gazeti la michezo Habari Leo linasema Samia asema tumerejesha heshima. Na gazeti la Habari Leo linasema Majaliwa aagiza kulinda uchumi, TAMISEMI ya baini udanganyifu maombi ya ajira. Gazeti lingine gazeti la michezo Nipashe ambao nasema Mayele rasmi sokoni Afrika. Na gazeti la Nipashe tena linasema wadanganya watumia vyeti feki kuomba ajira. Gazeti lingine gazeti la Mwananchi ambao linasema wawakilishi wa Wakagi vitani, Samia asema malizeni na Feitoto, Yanga ni kubwa, ni timu kubwa. Dr. Mpango akela na gari za taka mifuko ya plastiki. Haya ni magazeti ya leo Jumanne ya tarehe 6 2023. Sina la ziada kwa leo, niweze kusema asante kwa kuwa na mimi. Naitwa Jason Paul, tukutane muda na saa mwingine.